Swala la ulemavu linatuhusu sisi wote ambao bado tunaishi katika dunia hii.
Mama, yeah. Linapotukumba janga kabisa lali mama anawaza ni vipi atajipanga wanawe tuwe salama. Oneni mama wa Kwale yote amejenga, ukame sijetua, huduma za afya ameziboresha na mama
Na ni wakashifu vilivyo wale wazazi ambao wameficha watoto manyumbani kwa sababu ya ulemavu. Tunasema wakati umemficha mtoto unampotezea haki yake. Tangaza, toka peupe ili mtoto aweze kupata haki yake.
Jimbo hili liko na walemavu karibia 18,000. Hiyo ni pa 5 years ago census. Kumaanisha kwa sasa wengi wamezaliwa, wengi wamepata ulemavu. Hichi ni kikundi ambacho kila mtu anaweza ingia wakati wowote. Kwa sasa pengine hata tumefika 20,000. Hii ni idadi kubwa, si idadi ya kuachwa nyuma.
Kwa wale ambao wana uwezo maalum, tufurahie leo ni siku yetu, no matter the situation, tushangilie kwa sababu through today umejulikana na wengi, na pia kupitia hii leo wengi watakutafuta na utasaidika.
Kuna institutions nyingi ambazo zinajitolea ili kuendelea kupatia support yule mtoto.
Ukiangalia katika jimbo letu, wengi wako zile sehemu za mashambani ambako kule ni vigumu sana hao kupata mapato, kupata elimu ama kupata help.
Kama kuna jirani yako amemficha maana hana karo, msaidie. Mtoto akifika shule kuna usaidizi, si kama akiwa kwako nyumbani.
Wakati idadi ama namba inajulikana ni ngapi, ndio pale ambapo pia budget zitaweza kuwekwa kulingana na vile ambavyo idadi ipo. Wakati mtoto mmemficha, hatutojua ile idadi, hatutoweza kujua tunabajetia vipi ama tunafanya vipi ama tunapeleka institution ipi wapi.
Huduma za afya ameziboresha mama wa Kwale na mama kiafya tuko salama, magonjwa sugu na TB kabla kukwama. Asante chani mama na naibu Chirema.